Mtazamaji wa makala yetu nzuri ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, nimekaa mbele yako nikiwa nina furaha baada ya kukutana na mama au dada au mdau wetu ambaye alipata tatizo la sukari lililompelekea akakatwa mguu. Hebu tumuulize kwanza swali kabla hatujaenda moja kwa moja kwenye kile ambacho amekuja kunifurahisha nacho siku ya leo. Hebu tukumbushe majina yako mami.
Naitwa Christina Joseph Buzo, mkazi wa Igombe B. Nasumbuliwa na sukari kwa mpaka sasa, muda huu nina miaka, huu ni mwaka wa 5 tangia nikatwe mguu.
Ilikuwaje mpaka ukakatwa mguu?
Sukari ilikuwa inanisumbua kipindi ambacho nilikuwa sijajitambua hivi, nasumbuliwa na sukari. Nilikuja kujikuta mguu na kidonda, ndio ukapelekea mguu kuoza, hatimaye nikakatwa mguu. Pamoja na kukatwa mguu, sukari imeendelea kunisumbua, imenisumbua, imenisumbua. Siku moja imepanda sukari mpaka ikafikia kiwango cha 35. Nikapelekwa Karume nikalazwa, ikashindikana. Nikatumwa Seketule. Nilivyofika Seketule wakanipima wakakuta sukari iko juu 35. Nikakaa ICU muda wa siku 4. Nikawa nimepata nafuu, sukari ikawa imeshuka ikawa 18. Nikarudi nyumbani, nikaendelea na insulini. Insulini haikuweza huwa najichoma mwenyewe insulini, najichoma kwenye mikono, kwenye mapaja.
Insulin ulikuwa unajichoma?
Haikuendelea kunishusha sukari. Siku moja nikaja hapa kwa Flora, nikamkuta mdogo wangu Flora yupo. Alinisaidia ile dawa. Nilivyotumia ile dawa ya chai, nikawa natumia kwenye maji ya moto, kwenye maziwa. Nimemaliza kile kikopo kidogo, nikaenda kupima, nikakuta sukari yangu iko 5. Nimerudi nikapima, nikakuta sukari yangu iko 4. Nikawa nimemaliza ile dawa. Ndio maana imenipelekea tena kufika hapa kwa siku ya leo kuja kuangalia kama upo unisaidie niendelee nayo ile dawa. Mama yangu inanisaidia upande wa sukari na madonda.
Na unasema kwamba kuna wakati ulikuwa unazimia.
Kuna wakati nilikuwa nazimia ilivyokuwa ikipanda sukari, unashtukia tu mwili umemaliza nguvu, unaona macho giza, unajikuta huko chini.
Na unakaa wapi?
Nakaa Igombe B. Nakaa Igombe, mtaa wa Igombe B.
Na kuna wanaokutizama wanatamani kukusaidia. Wewe unakaa na nani?
Nakaa tumi na wanangu watatu. Sina.
Pole sana kwa kukatwa mguu, lakini pia mume wako yuko wapi
Mume wangu alienda kwa mke mwingine.
baada ya wewe kukatwa mguu?
Baada ya kukatwa mguu, nilivyotoka Bugando nikamaliza kama wiki moja, akawa ameondoka. Akaenda kwa mke mwingine, akasema mimi nakuacha. Akawaambia watoto, sintamwambia mama yenu ataugua presha, bali nawaambia nyewe watoto. Watoto wakaniambia, mama ukae umzoee baba ameondoka, amerudi kwa mke wake. Nimekaa hivyo nikasema basi haina shida, Mungu ni mwema. Nimekaa hivyo hivyo nahangaika na wanangu, nahangaika na wanangu hivyo hivyo. Wanaenda wanabangaiza, napata hela ya kula, naomba kwa watu misaada, napata. Aliniacha na nyumba inaanguka, hatimaye nyumba ikaanguka. Nikaomba kwa Wasamaria mwema, mpaka sasa wananisaidia saidia hivyo, nimeshainua ka slope ka vyumba vitatu. Mungu ananisaidia, nimemaliza kuwezeka, nimebakiza mlango na simenti ya kuweka sakafu chini. Yule baba akawa ametokezea. Alivyokuja yule baba sikuweza kuacha kumpokea kwa sababu ni mwenzangu, mzazi mwenzangu. Nilimpokea, lakini ameshachanganyikiwa akili, ameugua, amechanganyikiwa akili. Mpaka sasa hivi ninavyoongea hayupo, yuko kwa ndugu zake. Nilimrudisha tena kwa ndugu zake Lamadi. Kwa muda huu niko tu na wanangu hivyo hivyo, nahangaika maisha na wanangu hivyo hivyo.
I say pole sana, pole sana. Yawezekana ni Mungu alimchapa fimbo, sio?
Yaani Mungu sio wa kuchezea jamani. Mungu anajibu kadiri ya uwezo wake alivyokuwa akinijibu akiwa na yule mama handsome. Na mimi nikawa nalia, machozi yananitoka kwa uchungu tulivyotoka mbali kutafuta mali zote hizo. Mwanamke mwenzangu akaja kula, lakini yule baba amepata pigo kupitia kwa Mungu, hata sahau.
Wewe ni mke mkubwa mdogo?
Mimi ni mke mkubwa ambaye tumeanza naye maisha.
Kwa hiyo huyo mwingine aliingilia kwako.
Yule mwingine aliingilia kati. Ndio
I say pole sana my dear dada. Hebu nikuulize, Hii chai uliitumia kwa muda gani ukaanza kuona unafuu wa sukari yako?
Hiyo chai nimejitahidi nikatumia siku 10 tu nimeitumia.
Siku 10 ndio ukaanza kuona utofauti. Da, unawaambia nini ambao wana sukari na wamekata tamaa kabisa?
Nawaambia jamani, hii chai inapatikana kwa Flora hapa mkoa wa Mwanza. Ukija kwa Flora mtaa unaitwa mtaa gani ni?
Relax au uhuru.
Mtaa wa Uhuru. Kwa Flora utapata chai ya sukari, mwili wako utakuwa sawa kabisa. Mwili wangu unakuwa na nguvu kabisa. Nilikuwa siwezi kusonga, mikono imekufa ganzi, lakini leo hii ninafua, ninasonga. Yaani tukazi tudogo tudogo nafanya. Nilikuwa siwezi hata kujikuna mkono kupeleka hivi, mkono ulikuwa na ganzi. Leo hii mikono yangu yani haina ganzi kupitia hii dawa. Naomba Mungu akutie nguvu tu niendelee kutumia hii dawa. Na wasii wenzangu wanaosumbuliwa na matatizo ya sukari waje kwa Flora. Ndio uponyaji upo kwa Flora. Achana na vidonge. Waje jamani, waje. Chai inaponya, chai tu inaponya kuanzia madonda ya tumbo. Hapa moyo nilikuwa nahangaika. Karume walienda wakasema hivi, hatujui sasa kinachokusumbua hapa, kumbe ni madonda ya tumbo. Tangia nitumie hiyo dawa sijalazwa, sijaenda Karume, sijaenda Seketule mpaka ninavyoongea, mpaka sasa hivi nina miezi 2 nimeshatumia.
Oh, imekusaidia na vidonda.
Ukweli kabisa. Na madonda ya tumbo mamangu imenisaidia hiyo dawa ya chai.
Basi mimi nitakununulia hii hapa, nitakununulia hii uende nayo, uendelee kuitumia.
Nashukuru kabisa mdogo wangu, nashukuru mdogo wangu,
Yaani ukipata angalau ukipata kidogo chakula ukitumia na hii itaendelea kukusaidia.
nashukuru kabisa.
Na nikuulize, ni nani alikusaidia kwenye swala la nyumba ilivyokuwa imeanguka?
Nyumba nilienda kwa mkuu wa mkoa, akaniandikia barua, akasema wewe unapitisha kwa Wasamaria mwema watakusaidia. Nimejitahidi kupitisha kwa Wasamaria mwema, wananisaidia hivyo hivyo kidogo kidogo, makanisani kidogo kidogo, hatimaye nimeinua nyumba ya kulala na wanangu. Ingalao ni slopu ya vyumba vitatu, nimeshamaliza vile viwili, nimebakiza kile kimoja, mlango ndio sina na mfuko wa kuweka kasimenti ndio sina, ndio bado nahangaikia hivyo.
Pole sana. Na The Desk and Chair Foundation walikusaidia nini?
Walinisaidia mguu, walinisaidia magongo, wamenisaidia na kipindi nimelazwa Seketule walikuja kuniona wakaniletea na hela ya mahitaji shilingi 50,000. Ninashukuru sana kwa msaada wao. Nashukuru sana yule baba awe na moyo wa huruma, anavyonifanyia mimi awafanyie na wengine. Na wala sio tu hayo, ni mengi amenifanyia. Nikipungukiwa ka kitu ananisaidia kahela ka dawa, kahela ka kununua insulini, ananisaidia yule baba na moyo sana. Wamenisaidia, wameniletea na sola, wamenifungia na sola. Nilikuwa natumia kibatari, sasa hivi natumia kwenye mwanga.
Mungu awabariki sana. Hebu nikuulize, baada ya kuanza kunywa hii chai ya Miracle Chai, insulin unajichoma tena kila baada ya muda gani?
Yaani nimesha na kuisahau. Ni kweli.
Ulienda kumwona daktari?
Nilienda nikaambiwa nirudi tarehe 11 mwezi wa 11.
Kwa hiyo nani insulin hujachoma kabisa?
Sijachoma insulini.
Na daktari lakini unamuona?
Sijaenda kwa daktari kwa maana najisikia vizuri, sijaenda. Ukweli sijaenda.
Sasa hii sio dawa, hii inaitwa chai, inasaidia, haitibu. Sawa eh?
Sijaenda, niliambiwa niende kliniki tarehe 11.
Mimi nadhani pia uende kwa daktari ili akushauri kama uendelee na dawa au uache kwanza, usiache bila daktari kukuambia, si ndio?
Ndio.
Ndio. Basi mtazamaji wetu, huyu dada nimemfahamu kupitia tatizo lake, na alikuja hapa akaniambia, kwanza alikuja kuniomba hela ya nauli. Unajisikiaje sasa? Akaniambia najisikia vizuri japo sukari bado inanisumbua. Basi nilichokifanya nilimpa kopo hili hapa la hii chai, ndio nililompa moja tu, na amelitumia kwa muda huu ambao anasema imemsaidia na sukari yake sasa iko, anasema iko sawa. Na kipindi alivyokuja hapa ngozi yake ilikuwa imepauka sana. Kwa hiyo sikujua tatizo ni nini, lakini pia nashukuru anasema imemsaidia mpaka na vidonda. Hii sio dawa kama yeye mwenyewe anavyoiita, bali Hii ni chakula, ni hebo au ni mitishamba, basi tuseme mitishamba ambayo inasaidia pressure, inasaidia sukari, inasaidia vidonda vya tumbo, inasaidia gout, inasaidia hedhi, inasaidia vitu vingi kwenye mwili mmoja wa binadamu. Lakini kikubwa pia inafanya kubalance hormones zako. Hormone imbalances zinatusumbua sana sisi wanawake. Kwa hiyo tupigie simu, namba zetu unaziona hapo, ili uweze kupata chai yako.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.